Hakuna kupoa, kazi ni kama kawa, hakuna kutulia. Huku kwenye soka tunakwambia kwamba ni siku zote unatazama mechi tu, na hapo kesho tayari kwa upande wa klabu ya Simba wanashuka dimbani kuvaana na Namungo kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na tayari kwa upande wa mwalimu Robertinho ametangaza wachezaji ambao wanatarajia kwenda kutumika kwenye mchezo wa hapo kesho. Na mimi kama kawaida yangu nitakutajia hapa orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Kabla sija kwenda kutazama moja kwa moja majina ya wachezaji ambao tayari wamewekwa wazi kutumika kwenye mchezo huo, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR, karibu. Golikipa Ali Salim kama kawaida anaendelea kuhusika kwenye kikosi cha Simba kuelekea kwenye mechi dhidi ya Namungo. Tayari mwalimu Robertinho amethibitisha golikipa huyo kutumika kwenye mchezo huo, lakini pia Beno Kakolanya ametajwa naye kuhusika moja kwa moja kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo. Tunafahamu magolikipa wote wapo kwenye ubora licha ya Aishi Manula kuendelea kukosekana kwenye mchezo hapo kesho. Lakini pia Shomari Kapombe amewekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo hapo kesho. Tunafahamu ni mchezaji ambaye amekuwa na umahiri wa hali ya juu hasa kutokana na msaada ambao amekuwa anautoa. Lakini pia Gadiel Michael naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Bila kusahau Israeli Patrick Mwenda naye pia ameorodheshwa moja kwa moja kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho. Wakati huo Joash Onyango, beki kisiki huyu naye pia yupo kwenye orodha. Henoki Inonga naye pia kama kawaida ameorodheshwa hapa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho. Tunafahamu ni beki ambaye amekuwa na umahiri wa hali ya juu kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Lakini Kennedy Juma, beki huyu naye pia yupo, moja ya wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi mara kwa mara, lakini uwezo wake huelezeki hasa pia kutokana na umahiri ambao amekuwa anauonyesha mara zote. Wakati huo kwenye eneo la viungo, Erasto Edward Nyoni kuelekea mchezo hapo kesho naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja. Naona pia jina la Mzamiru Yassin kama kawaida kuelekea mchezo hapo kesho naye pia ameorodheshwa. Wakati huo Nasoro Kapama naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Sadio Kanouté naye pia yupo, lakini Saido Ntibanzokiza naye pia yupo, Kratos Chota Chama kama kawaida yupo, lakini pia bwana mdogo Peter Banda naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa hapo kesho. Kibu Daniels, Kibu D naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja. Kwa upande wa Kibu Dennis tunasema kwamba amekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu ya Simba kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Wakati huo Moses Phiri naye pia ameorodheshwa moja kwa moja kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Peter Banda naye pia yupo, bwana mdogo huyu ambaye amekuwa hapati nafasi mara kwa mara ndani ya kikosi cha Simba hasa kutokana na majeraha yake ya mara kwa mara, lakini ni mchezaji ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Wakati huo Habibu Kyombo naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho. Tunafahamu ni mmoja wa wachezaji ambao amekuwa na msaada pia kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Wakati huo Jean Baleke naye pia yupo kwenye orodha pamoja na John Raphael Bocco kuelekea kwenye mchezo huo. Na hao ndio wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mechi dhidi ya Namungo. Kwa namna ambavyo umetazama majina ya wachezaji hao, unadhani nini hasa ambacho kwa upande wa klabu ya Simba watakipata kwenye mechi hiyo?